Matigire nĩ twathira nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matiamenye atĩ ithuĩ twarĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, the Governor of Nairobi County, Johnson Sakaja, and all other government protocols observed. Bishop Mwai, number one, niombe msamaha kwa sababu nilikuja hapa na ukasema nisijishughulishe, niko sorted. We ukiomba hiyo maneno inakuwaga imeisha, na for sure ikaisha. Watu wa Kiambu muko? Watu wa Kiambu muko? Onesheni na mikono hivyo. Hebu onesheni Sakaja vile mko wengi hapa. Na watu hawa wakaamua niwe woman rep. Na ombi langu na lile ambayo nimekuwa nikiomba, mumeona mashabiki wangu wengi ni maboy child, kwa sababu mimi niliomba Mungu na wamama tuelewane. It only takes a mother to sympathize with the child. Wamama tusiposikia uchungu wa hii pombe inamaliza watoto wetu, tafadhali ni sisi tunaumia. And I want us to know this one thing, wamama please, ya kwamba ni sisi tutaamua. Wanaume, hakuna mwanaume anashughulikiaga mwanaume mwingine. Kwanza kwa Kikuyu wako na saying ati gutiri mundurume nyina wa ũrĩa ũngĩ, mundu ebange. So wamama, tafadhali, nataka tuwe na kilio kikubwa, tulilie hata deputy president, hizi vitu zimaliziwe kwa source. Mimi hata hiyo mambo ya ushoga hiyo inaongewa, mimi ninasema sisi kwanza tusoti yetu wetu kwanza wachangamuke. Ile pombe wamekunywa hii Kiambu, hata hiyo maneno labda hawajaisikia sana kwa sababu ya ule vile uko huko. Kwa hivyo mi naomba, we want our boy back. Na ninaomba hakuna taifa linaloweza kuendelea likimaliza mbegu. Naomba tafadhali Pastor Bishop Mwai, lazima na wewe utupatie siri ambayo imefanya kanisa hili liwe na wanaume wengi hivi, kwa sababu makanisa yetu kwingi kwingi sana hakuna wanaume wengi, especially hawa young. Tuna wazee wengine hata saa hii hapa kwa barabara wamejaa, na ukiwakuta walilewa saa 1, wamengojea hapo governor na wanajikunaga pande moja, twetereire haha Sakaja mangai okay acine jeshi na rĩu nĩruo rũciũ rwitũ. My cry, Bishop Mwai, I think tutakuja hapa na wale ambao tunafanya hii campaign, utuambie ni nini umefanyia wanaume, ati una vijana wanasimama wawili Sunday kwa kanisa wanasema wanataka kuoa. To me that is a plus. Na kwa hivyo ningeomba tusaidiwe. Jambo lingine lile ningependa kusema ni hili. On issues of national politics, Mheshimiwa Riggy G akiwa hapa, I don't want to say anything because one thing we are assured is that this government was formed on the altar. And on the altar of God kuna mambo hatutaongelea and we are not going to debate. Watu wenye tumeachia wafanye kazi ni baba na ule mwingine wetu anaitwa nani, Kioni. Hao bado wanahesabu kura. Wakimaliza 2027 ni hapo mwisho tutawapanga. Lakini for now hatuongei hiyo maneno, wasaidiwe huko kuhesabu kura pale wanashindaga, tuendelee na hiyo maneno. But the guys on the steering, our president and the deputy president, we can assure you tunaweza sema mbele tuko sawa. Na kama tuko sawa mbele, zingine zote ni side shows. Tafadhalini, nimeshukuru. Nikikaa hapa naona maboys wengi wamekaa mbele. I always thank God. Na wamama, kama ulitoka kwa nyumbani kwako, this one I always say, ulitoka kwako ukaja kanisani na hukupea mzee maji hata ya kunywa ama kachai, ulikuja tu kugojea Yesu, ujue mbinguni sio kwako. Kama unataka kwenda mbinguni, panga mzee kwanza, alafu ukuje kanisa. Lakini si ukuje kanisa kupatia wachungaji chai na mzee hajakunywa. Mungu awabariki.
Asante sana Wamuratha. Honorable Kawanjiku kutoka Kiambaa.
Aya, anaitwa Maitoa, kaunti ya Kiambu, Anne Wamuratha. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Governor.